Waswahili wanasema akufaaye kwa dhiki huyo ndio rafiki wa kweli. Hivyo serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusikia kilio cha wananchi wa kata ya Dosidosi kupitia habari iliyoripotiwa na EATV saa 1 ya mahindi ya chakula kwa wananchi hao, imetuma tani 30 za mahindi ya bei nafuu ili kupunguza makali ya maisha kwa wananchi hao.
Kwa sababu nilikuwa nakutaka sana uje utufafanulie wakina nani wanaofaa zaidi, yani wakina nani ndio wenye sura za njaa na wakina nani wana sura za kushiba.
Haya, nimeshakusikia. Kiukweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kiukweli umeziumiza nafsi za wanadosidosi sana kwa hichi kilichokuwa kimejitokeza. Fedha walivyozipatapata hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukisema tukuhadisie hata mwenyewe utaona huruma.
Milioni 14 tukaonekana kwamba ni hela pesa nyingi sana, lakini ikitokea tunachangishwa madawati nini, hata ikitoka milioni 50 haionekani kuwa ni pesa nyingi. Lakini hili tatizo la mahindi, maana sio mahindi ya msaada, haya ni mahindi ya hela zetu ambazo tunazotoa, lakini kwa bei nafuu.
Mimi sina maswali mengi, sina hoja mengi, ila nakwambia tumepata hasara. Tumepata hasara, tulikopa hizo songoleda. Tulivyoambiwa kwamba mahindi hatuletewi, ikabidi turudishe hizo hela za watu. Kwa hiyo unazirudishaje?
Kilio hicho cha wananchi waliomba serikali chakula cha bei nafuu na kuchanga kiasi cha shilingi milioni 14 na baadaye kuibuka sintofahamu ambayo iliwalazimu kumwomba mkuu huyo wa wilaya Mbaraka Batenga afike hapo kijijini ili atoe ufafanuzi wa chakula hicho na kujiona hali ya wananchi ilivyo. Diwani wa kata ya Dosidosi Hassan Benzi akaonyesha furaha yake kwa serikali kuchukua hatua ya haraka baada ya kilio hicho na kuwapatia wananchi hao chakula tani 30.
Ni mkurugenzi wa NLFA kanda ya kaskazini. Alikuja jana hapa ofisini akatuita, tukakutana, tukajadiliana. Fedha zetu tulizozikusanya wakati ule ilikuwa takriban milioni 14, wastani wa tani 20. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna jambo ambalo kidogo kama viongozi lilitupa sintofahamu na lilituumiza.
Wakina mama wengi waliomba uje ili uwafafanulie wewe, labda ndo wangekuelewa. Lakini kwa kifupi, tatizo la chakula hapa ni watu wote hawana chakula, matajiri, wenye uwezo wa chini. Yaani kwa ujumla hakuna chakula katika kata ya Dosidosi, vijiji vyote, vitongoji, kwa mwenye uwezo na asiokuwa na uwezo.
Mkuu wa wilaya Kiteto Mbaraka Batenga hapa akaeleza utaratibu wa chakula cha serikali kuja kwa wananchi akisema,
Tarafa ya Matuo wamepata leo, tarafa ya Sunya walipata jana, tarafa ya Kijungu wanapata leo, na ninyi mnapata leo. Mbona nyote mko ngoma draw? Labda kama mko hamna taarifa tu, lakini taarifa ndio hiyo. Na hivi tunakwenda kuoda mahindi mengine tuwaletee, tuwahudumie. Serikali haijashindwa kuwahudumia.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.